Kwingineko ni kwamba bunge la kaunti ya Murang'a limetazamiwa kuwasilisha hoja ya kujadili mswada wa michezo ambao utawezesha kaunti hiyo kuwasaidia vijana kujihusisha na mchezo na kukuza talanta zao. Mwenyekiti wa kamati ya vijana ya michezo, jinsia na utamaduni katika bunge la kaunti hiyo ya Murang'a, Charlene Mwambui, amesema kwa sasa shughuli za michezo zinafanyika chini ya bunge kupitia hazina ya NGCDF na wahisani. Wadau waliwarai vijana kuhusishwa kwenye michezo ili kujiepusha na mienendo ambayo itaathiri maisha yao.
Wapi msikilizaji wangu, inakataa. Haya, Murang'a wanaanza kufanya haya. Bila shaka tupo katika kipindi cha pili na bado anakataa.
Unajua sasa, yes, mheshimiwa wa ward, ndio maana tunasema na pia Honorable Chelilim hachezanga wapi? Mogorowa. Ndani ya wapi?
Hasa kasaka, twende nini, bado Murang'a, Murang'a.
Good, lakini mpira unatoka nje na basi
Twende, kitu kinapiga kule, kichwa kinaita, twende.
Ona Honorable Chelilim ambaye ametoka Uasin Gishu.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Charlene kwa vile ambavyo umeweza kuungana na kutuletea Charlene Ruto hapa ili aweze kushikilia talanta kwa vijana, kwa sababu ni wakati wa kukuza vipawa, ni wakati wa kuweza kutia vijana nguvu ili wasiende kupotea kwa yale mambo ambayo yanawachanganya kama mihadarati ama mambo ya kupata mimba mapema kwa wasichana.
Mimi kama chair wa youth na komiti yangu yote ya youth kutoka Murang'a County Assembly, tutakuwa tunaleta bill inaitwa Murang'a Sports Bill. Tukisha table hii bill na ipita kwa bunge, which itapita 100%, tutakuwa tunaweza kushikilia vijana wote wa Murang'a County na pesa na vitu za kucheza sports Murang'a, across Murang'a County. Asante.
I think for the young people in Kenya, what I can tell each and every one of us is let's be involved collaboratively, let's be involved ethically, let's be empowered, let's be involved in strategic ways and things that progress us, not things that take us behind. So hizo ni mambo kama sports, ni mambo kama talent, ni mambo